Nasema unakuja kuzilipia mbele, kwa hiyo utaenda zaidi ya miezi 6.
Ndio.
Ndivyo ambavyo tunafanya. Na lakini pia kuna wengine unakuta hiyo hali ya kutokuwa unakunywa dawa vizuri inakupelekea sasa, tulikupima mara kwanza makohozi tukakuta una vijidudu vya kifua kikuu, tukakuanzishia dawa.
Ndio.
Tukikuanzishia dawa unakunywa dawa kwa miezi 2 ya awali. Ukimaliza ile miezi 2 ya awali, tunatakiwa kukupima tena makohozi. Tuangalie, je, hii dozi yetu ya miezi 2 imewapunguza, imemaliza au inaendeleaje? Kwa hiyo tukikufanyia kipimo cha mwezi wa pili cha makohozi kikaonyesha bado wadudu wapo katika hali ile ile, tayari inatupa viashiria kwamba umezaji wako wa dawa sio mzuri, au umechukua dawa zetu umeenda kuziweka nyumbani lakini ufanyaje? Hauzinywi.
Hauzitumii.
Kwa hiyo kile kipimo cha pili cha miezi 2 ya kwanza ndio huwa indicator yetu ya kwanza kutuambia safari yetu na wewe tunakwendaje. Kwa hiyo baada ya hapo utapewa dawa ya safari ya awamu ya pili ambayo inaenda kwa muda wa miezi 4. Anapoitumia sasa, anapofika ule mwezi wa 5, tunapima tena kipimo kingine kuangalia hali ikoje wakati ukiwa umemaliza, umebakiza mwezi mmoja wa matibabu kumaliza. Kwa hiyo tena kile kipimo cha 5 kinatupa kiashiria kwamba tunaendaje. Sasa hivi uwaga kuna majibu yanakuja yanatuambia kabisa sasa hivi vipimo vyetu vya makohozi tuna mashine ambazo zina uwezo wa kutuambia kabisa kwamba huyu mtu hizi dawa zinamfaa au zimfai, zimeleta usugu. Kwa hiyo sasa mtu ambaye tutampima na kuona kwamba kifua chake kinaleta usugu, basi kuna namna nyingine tena ya matibabu ambayo anatakiwa kuanza kuipata. Lakini pia kuna mtu ambaye alishatumia, kama mgonjwa huyu Hassan, alishatumia dawa miezi 6 akaambiwa amepona. Kupona kifua kikuu leo hakumaanishi kwamba miaka 5, 6, 7 ijayo hautakuja kuugua kifua kikuu. Vitu vyote vinaenda vinashadiliana. Kwa hiyo unaweza ukapona kifua kikuu leo, dozi yako ya miezi 6 madaktari wakwambia kabisa umepona. Ukakaa baada ya muda kikarudi, kitarudi kwa sababu kinga ya mwili itakuwa imepungua na ulikuwa kwenye mazingira ambayo kuna mgonjwa ambaye bado hajajua.
Mawili yaliyosalia, maana muda wenyewe ndio hivyo unakimbia.
Mtu aliuliza kwamba anatoka damu kwenye fizi, tumsaidieje? Tumetoka kuadhimisha wiki ya afya ya kinywa ya mdomo, afya ya kinywa na meno.
Ndio, kinywa na meno.
Ningemshauri mtu huyu apate kwenda katika kituo cha afya ili aweze kupata ushauri wa madaktari wa kinywa. Ndio.
Sawa. Naona basi tutamatishe, neno la mwisho umalizie, halafu twende kwa Dr. Nyamizi.
Asanteni sana, tunashukuru wasikilizaji kwa kutupa nafasi hii kutusikiliza, na tumefurahi sana kuona kwamba mmetusikiliza vizuri na mnapongeza jitihada za serikali yetu kuendelea kuimarisha huduma za afya kiujumla na mapambano dhidi ya kifua kikuu.
Sawa, huyo ni Dr. Ndose. Dr. Nyamizi, karibu.
Asante, ni washukuru pia wasikilizaji kwa muda wao kuweza kutusikiliza na kupokea elimu hii ya kifua kikuu. Rai yangu mimi tu ni kwamba kama ambavyo msikilizaji wa mwisho tulimsikia akiomba serikali ifike mpaka vijijini iweze kufikia watu. Vijijini tunafika sana. Lakini niwaombe tu wanapokuwa wanapata yale matangazo kwamba watu wanakuja kwa ajili ya uchunguzi wa kifua kikuu waweze kujitokeza kwa wingi na tuweze kuwafanyia uchunguzi. Ni sisitize hapo, kifua kikuu ni wakubwa kwa watoto. Make kwa uzoefu mara nyingi tukitangaza kwamba tumekuja tunafanya uchunguzi wa kifua kikuu, wanakujaga kina baba, kina mama, kina kaka. Watoto tusiwasahau. Watoto mpaka mtoto mwenye mwezi mmoja, mwenye siku moja, mwenye chini ya mwaka mmoja ana uwezo mkubwa kabisa wa kupata maambukizi ya kifua kikuu. Tunazo kesi za watoto mpaka wa miezi 3, anapimwa anakutwa na kifua kikuu. Kwa hiyo tunapotangaza, wanaposikia hayo matangazo basi wasogee na waweze. Na kwa kusisitiza hapo daktari, leo kwa Singida Manispaa wako wanafanya upimaji
Kindai pamoja na Skyway kuanzia saa 4 asubuhi.
Sawa.
Kwa kwetu hapa manispaa.
Okay.
Ndio. Tujitokeze kwa wingi wananchi wenzangu, tupate kufanyiwa uchunguzi, tutambue afya zetu.